Kuniambia pia hata kwenye Champions League ya Afrika na Confederation tunanufaika kupitia mfumo mpya au?
So, no.
Yani
No. Kuna siku tulikaa hapa kuna siku tulikaa hapa tukazungumza.
Kwa upande wa vilabu nazungumzia hapa.
Leo hii tuzungumze nguvu, toa nguvu ya taifa. Nguvu aliyoitumia ambayo tunamuita mwekezaji wa Simba ambaye tunajua mchakato hujakamilika, Mohamed Dewji, kwenye kuachieve hiki ambacho Simba wana achieve.
Inakiachi.
Unaweza ukaniambia kwamba, yani mimi nikuulize swali kwamba tukiitazama ligi yetu, sawa, tukiitazama ligi yetu na mafanikio ambayo Simba kayapata ndani ya misimu hii mitatu, kuna reflection yoyote ya kwamba tukasema hii ligi yetu imemfanya Simba afike kule? Na kuna siku tuliongea na Abisai hapa, yeye mwenyewe akasema kwamba huwezi kucount mafanikio ya Simba ukaihesabu ligi yetu kwamba imepush. Kuna vitu vya ziada ambavyo kuna nguvu ya nje ambayo Simba wao binafsi na uwekezaji wao wameifanya, tumefika pale ufio. Kwa sababu kuna msimu ambao Simba alifanya vizuri, msimu unaofuata tulienda wapi? Tulipeleka timu ngapi?
Drop, alifeli.
Timu 4. Nini kilitokea? Juzi tulikuwa tunazungumza na Dr. Jonas Timoroa, akazungumza kwamba thamani ambayo Azam katupa, ukikaa kiukweli ukafanya tathmini level ya competition team kwa team, kuna gap kubwa sana la kiushindani. Sawa? Kwa hiyo ukikaa saizi hapo ukitazama hiki ambacho kinatokea ndani ya nchi yetu kwa sasa, tuseme kwamba tumeanza kupiga hatua kwenda kwenye achievement. Achievement tutaicount vipi? Pale ambapo tutakuwa tumefika kwenye level ya mwisho ambapo tunasema haya ni mafanikio. Leo umeenda AFCON, kesho hujaenda, kesho kutwa hujaenda, utakaunti vipi kama haya ni mafanikio?
Sasa Kwa hiyo tayari umeanza kuhesabu kufeli tayari kupitia kufeli kwenda AFCON.
Tumeanza kupiga hatua. Kuhusiana project ya sisi kuwa tunashiriki kwenye major tournaments, kuna eneo ambalo tumecount kama failure kwa kutoenda kwa mara ya pili, kwa sababu tulikuwa tumekaa miaka 40 hatujaenda, tumeenda kwa mara ya kwanza. Tournament inayofuata umekosekana. Hii nyuma hapo naweza account kama mafanikio na kutoka hatua ya makundi. Sawa.
Lakini kuna factor nyingi kuna
Leo hii tumeenda CHAN kwa mara ya kwanza baada ya miaka 9.
yani kuna kitu kimoja Ibra.
Tutakavyoenda tena.
Ibra.
Yani mimi point yangu hapa na mimi ninachozungumza mimi ni kwamba tusiseme ni mafanikio
Sawa, tumekusikia. Eneo lingine.
kwamba tulikuwa tumeanza kupiga hatua ya kwenda kwenye mafanikio.
Unajua uongozi ni vitu vya kupokezana.